Alalim walmutaallim sharikani fil khair, mjuzi alim yule ambaye amesoma katika dini yake akawa anawafunza watu, walmutaallim na mwenye kujifunza, sharikani fil khair, hawa watu wawili wote wanashirikiana katika khair. Wasairi nasi la khaira fihim, na watu wote waliobakia hawana khairi maadamu hawajishughulishi na jambo la kusoma dini yao, la khaira fihim, hakuna khairi kwa wao. Kun alima, basi kuwa ni alim, au mutaallima, au kuwa mwenye kujifunza. Mawili, kuwa ni alim, yani umeshasoma unafunza watu, au mutaallima, basi au kuwa ni katika watu wenye kujifunza, au mustami'an. Hii ni hatua ya mwisho kabisa, kuwa ni msikilizaji. Umeshindwa kuwa alim, umeshindwa kuwa ni mutaallim mwenye kujifunza, kuwa ni mustami' mwenye kusikiliza, alafu unafanyia kazi. Kimesemwa kitu unakisikia, unakifanyia kazi, hiyo ni kheri kwako wewe. Wala takuni rabi'u, usiwe mtu wa nne, yani jahil. Wewe uka upo upo tu, sio alim, sio mutaallim, wala sio mustami', ni jahil. Fatahlik, utaangamia. Daraja ya hatua ya nne ni hatua ya maangamio.